Mtazamaji wa Umoja TV, karibu katika mkusanyiko wa habari za mataifa mbalimbali. Ungana nami Mary Mwakibete na moja kwa moja tunaanzia nchini Sudani Kusini. Kiongozi wa kambi kuu ya upinzani nchini Sudani Kusini ameuambia ujumbe wa Umoja wa Mataifa kuwa hatashiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa itakayoundwa mwezi ujao nchini humo. Riek Machar amesema kuwa pande husika katika mgogoro wa Sudani Kusini zimeshindwa kufikia makubaliano juu ya jinsi ya kuliunganisha jeshi la nchi hiyo, suala ambalo ni sharti muhimu katika makubaliano ya amani yaliyosainiwa mwaka jana. Kwa msingi huo, hakuna uwezekano wa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Matamshi hayo ya Machar yameondoa uwezekano wa kupatikana maendeleo katika mchakato wa kurejesha amani nchini Sudani Kusini. Hata hivyo, ujumbe wa Umoja wa Mataifa umesema kuwa matatizo yaliyoashiriwa na Riek Machar yanaweza kupatiwa ufumbuzi kabla ya tarehe 12 Novemba. Nchini Uganda tunaambiwa kuwa wakazi walioathiriwa na mafuriko katika wilaya ya Butaleja mashariki mwa Uganda wameishutumu serikali kwa kucheleweshwa kupeleka msaada. Kwa mujibu wa mamlaka za eneo hilo, mamia ya watu wameacha makazi yao na bustani zilisombwa na mafuriko kutokana na mvua kubwa. Gazeti la Monitor la Uganda lilipotembelea maeneo yaliyoathiriwa, waligundua watu wengi wakiwa kwenye hifadhi ya makazi, kwenye shule na makanisa. Waliwaambia wanahabari kuwa hawajapokea msaada wowote kutoka kwa serikali tangu siku ya Ijumaa. Mafuriko yalileta athari hasa baada ya kupasuka kwa kingo za mto Manafwa. Syria tunaambiwa jeshi la Marekani linawabeba mamia ya magaidi wa kufurishaji wa Daesh kutoka jangwa la Al Jazira kaskazini mashariki mwa mkoa wa Hasakah Syria na kuwaingiza katika nchi jirani ya Iraq. Shirika rasmi la habari la Syria Sana limefichua kuwa wanajeshi wa Marekani wameonekana wakiwasafirisha magaidi hao na kuwapeleka katika eneo maalumu nchini Iraq. Duru zinadokeza kuwa magaidi wa Daesh wako mafichoni katika kambi ya wakimbizi ya Al Hol ambayo iko karibu na mpaka wa Syria na Iraq na ambayo inasimamiwa na wanamgambo wa Kikurdi wa Syria wanaojulikana kama SDF. Kwa mujibu wa Sana, kuanzia Oktoba 9 askari wa Marekani wamewasafirisha mamia ya magaidi wa Daesh na jamaa zao kutoka Syria hadi Iraq. Hiyo ni tarehe ambayo Uturuki na wanamgambo wa itifaki wake walianzisha operesheni dhidi ya Wakurdi kaskazini mashariki mwa Syria. Tangu mwaka 2014 Marekani na waitifaki wake wameunda muungano wa kijeshi kwa kisingizio cha kupambana na kundi la kigaidi la Daesh, lakini bila kibali cha Umoja wa Mataifa wala mashauriano na serikali ya Syria. Muungano huo hadi sasa umeshaua na kumwaga damu za raia chungu nzima wasio na hatia katika nchi za Iraq na Syria. Irani nako tunaambiwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran hivi sasa inajitegemea kikamilifu katika shughuli zake za nyuklia na haipokei msaada wowote wa kigeni katika uga huo. Hayo yamesemwa na Ali Asghar Zarin, msaidizi wa mkuu wa shirika la atomiki la Iran, ambaye ameongeza kuwa asilimia 100 ya shughuli za sekta ya nyuklia za Iran zinategemea uwezo wa ndani ya nchi na hivi sasa wamejitosheleza katika utengenezaji wa aina mbalimbali ya mashine pewa. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya mafanikio ya sekta ya nyuklia ya Iran mjini Kerman, Zarin amesema tanuru nyuklia ya maji mazito ya Arak ambayo imekarabatiwa itakamilika katika kipindi cha miaka 2 ijayo. Ameongeza kuwa kuna wakati ambao nchi zingine hazitakuwa tayari kuipa Iran hata mashine pewa moja, lakini sasa maelfu ya mashine pewa zilizoundwa Iran zinafanya kazi katika vituo vya nyuklia vya Fordow na Natanz. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inasisitiza kuwa shughuli zake za nyuklia zinafanyika kwa malengo ya amani ya kuzalisha nishati na pia katika sekta za tiba na kilimo. Kiongozi mwadhimu wa mapinduzi ya Kiislamu ametangaza kuwa silaha za nyuklia ni haramu. Na katika anga za michezo, Ghana, Senegal na Ivory Coast zote zilishindwa kufuzu kwa Kombe la Mataifa ya Afrika CHAN 2020 siku ya Jumapili. Ghana ilishindwa kulipiza bao moja iliyofungwa katika mkondo wa kwanza dhidi ya Burkina Faso na kutoka sare tasa mjini Ouagadougou. Hii ina maana kuwa Black Stars hawatashiriki fainali za mashindano hayo ya Cameroon 2020 ambayo yanachezwa na wachezaji wa Afrika katika mataifa waliozaliwa. Senegal pia ni timu kubwa iliyoondolewa katika fainali hizo baada ya kushindwa na Guinea kupitia mikwaju ya penalti. Senegal ilienda Conakry ikiwa kifua mbele kwa bao 1-0, lakini Guinea ilijikakamua katika mechi yao ya nyumbani na kujipatia ushindi wa bao 1-0 lililofungwa na Mamadouba Bangoura. Baada ya kutoka sare ya 1-1 katika mechi zote, wenyeji walifuzu kupitia mikwaju ya penalti 3-1. Ivory Coast ilishindwa kufuzu katika fainali hizo licha ya kushinda mechi yao ya nyumbani dhidi ya Niger 1-0. Timu hiyo ilishindwa mabao 2-0 na Niger katika mkondo wa kwanza, kumaanisha waliondolewa kupitia wingi wa mabao 2-1. Mkusanyiko huu wa habari mbalimbali za mataifa ambapo ulikuwa nami Mary Mwakibete, ni kusii tu endelea kutufuatilia katika Umoja TV YouTube yetu channel, like pale, alafu pia subscribe ili uweze kupata habari mbalimbali mitandao ya kijamii pia Instagram, Facebook, Twitter, Umoja TV tunapatikana. Asante kwa kuwa mwanafamilia.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.